Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye kipindi cha Utupe Riziki Yetu ya kila siku, leo tarehe 1 mwezi wa 5. Mimi ni Mwalimu Baraka Mbonaliba. Jana nilianza kukutazamisha msingi wa 9. Kumbuka tunaangalia hapa misingi ya kukufanikisha kiuchumi kibiblia. Jana nilianza kusemesha msingi wa 9 na tunajadili somo hili kwa maandiko matatu ambayo yanatuongoza. Andiko la kwanza kama tulivyosema, Mithali 14:23, katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Kwa hiyo kazi yoyote unayofanya inatakiwa ikupe faida. Mhubiri 10:15, kazi yao wapumbavu wachosha kila mmoja, kwa maana hawajui njia ya kuendea mjini. Maana yake ni kwamba mnatakiwa mjue soko liliko, mfanye kazi lakini mjue soko liliko ili muweze kuwa na mafanikio. Mhubiri 11:3, Zaburi 11:3, Zaburi 11:3, misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Hapa tunaangalia misingi ambayo inatakiwa isiharibike ili kama mwenye haki uweze kufanikiwa kiuchumi. Nishakupa misingi 8, jana nilikuwa nakupa msingi wa 9 ambao tulianza nao, ambao ni kudumu katika matumizi ya lazima. Kudumu katika matumizi ya lazima. Na jana nikawa nakueleza kwa nini muhimu kudumu katika matumizi ya lazima. Nishakupa sababu 3 kwa nini ni muhimu kudumu katika matumizi ya lazima. Ile ya tatu nikawa nakwambia kulingana na Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 10, kila kipato kinachopita mkononi mwako kimebeba mbegu na kimebeba mkate, yani matumizi yako ya kila siku na sehemu ambayo ni mbegu ya kukuendeleza. Na kulingana na mstari ule, kinachozidishwa, kinachoongezwa ni mbegu. Kwa hiyo ni muhimu sana uweze kutenganisha kati ya fedha ya matumizi yako ya kila siku, riziki yako ya kila siku inayopita mkononi, na ile fedha ambayo ni kwa ajili ya uwekezaji. Na jana nilikuachia swali ambalo naona linaibuka ndani yako na lina msingi sana, ya kwamba utajuaje katika hiyo fedha inayopita mkononi mwako kiasi gani ni matumizi ya kila siku au mkate na kiasi gani ni mbegu. Na nataka nikupe viashiria vinne au vitu vinne vitakavyokusaidia angalau kutenganisha, vitu vinne vitakavyokusaidia angalau kutenganisha. Chombo cha kwanza ambayo itakusaidia kutenganisha kati ya mbegu na mkate ni kujifunza kusikiliza na kutii sauti ya Mungu. Jifunze kusikiliza na kutii sauti ya Mungu. Hakuna njia ya mkato, hakuna njia rahisi zaidi ya kanuni. Unakumbuka Yeremia 22:21, Biblia inasema kadri unavyofanikiwa Mungu anasema na wewe katika hayo mafanikio. Mungu anasema na wewe katika hayo mafanikio. Kwa hiyo kazi yako ni kusikia na kutii, kwa sababu ule mstari unasema hakutaka kusikia wala hukutii. Hakikisha unasikiliza na unatii Mungu anachokuzungumzisha. Sasa Mungu atasema na wewe katika kufanikiwa. Biblia inasema Mungu amesema na wewe. Moja ya kitu atakachosema na wewe ni kiasi gani kwenye hicho ulichopata ni mbegu, kiasi gani ni mkate. Ayubu 36:11 naye anasema hivyo hivyo ya kwamba unahitaji kumtii na unahitaji kumtumikia. Hauwezi kumtumikia kama haumtii. Kwa hiyo lazima usikilize. Unapofanikiwa, sikiliza na tii maelekezo. Mungu atakupa mgawanyo, lazima atakusemesha kwenye huo mgawanyo. Kitu cha pili kitakachokusaidia kujua au kutofautisha na kutenganisha ni amani ya Kristo. Amani ya Kristo na iamue ndani yako. Na siku zote kwenye kufanya maamuzi, amani ya Kristo ni kiashiria kimojawapo kikubwa ambacho kinakusaidia kufanya maamuzi ya namna hiyo unapokuwa njia panda. Kwa hiyo sikiliza, tii maagizo ya Mungu, fanya kama Mungu anavyokuelekeza, lakini sikiliza amani ndani ya moyo wako. Mungu ataweka hiyo amani ndani ya moyo wako. Samueli wa kwanza mstari sura ya 15 mstari wa 22, Biblia inasema kutii ni bora kuliko dhabihu, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwa hiyo lazima ujifunze kusikia, lazima ujifunze kutii, na huko kutii utakuwekewa amani ndani yako ya Kristo ili iweze kukuongoza. Sikiliza, tii. Utajuaje kwamba ni sauti ya Mungu? Utajuaje kwamba ni Mungu amekusemesha? Amani yake itaamua ndani yako. Jambo la tatu ambalo litakusaidia ni kuwa na neno la Mungu la kutosha. Hakuna njia ya mkato kama nilivyokuambia. Hakikisha una neno la Mungu la kutosha nafuata mwongozo wa neno la Mungu. Hakikisha una neno la Mungu la kutosha ndani yako na kufuata mwongozo wa neno la Mungu. There's no shortcut. Hakuna njia ya mkato, ni kufuata kanuni. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 inatuambia neno la Mungu lina uwezo wa kuchambua mawazo, lina uwezo wa kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, hata kugawanya kati ya mwili, mafupa na mafuta, na lina uwezo. Jambo kubwa nataka uone, Waebrania 4:12, neno la Mungu lina uwezo wa kuyajua, kuyachambua, kuyatambua, kuyagawa mawazo na makusudi ya moyo.
Yeremia 17 mstari wa 9, unajua jinsi ninavyosema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, tena una ugonjwa wa kufisha. Kwa hiyo unapokuwa kwenye njia panda ya maamuzi, neno linakusaidia kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Na kwa hiyo yale mawazo mabaya na makusudi mabaya ya moyo yatatengwa na yale mawazo na makusudi mazuri ya moyo. Jizoeze kusoma neno la Mungu na kuwa na neno la Mungu kwa wingi ndani yako, itakusaidia kuamua kupitia amani ya Kristo na kusikia sauti ya Mungu na kutii, hata kuweza kutenganisha kati ya mbegu na mkate kwenye fedha inayopita mkononi mwako. Cha mwisho au kigezo cha mwisho ambacho unaweza kutumia, ongeza kumjua na kumpenda Mungu. Ongeza kujua na kumpenda Mungu. Kwa kadri unavyompenda Mungu, moyo wako utajifunza kupenda kutoa. Wakati mwingine ni ngumu sana kutoa kwa sababu moyo haujajifunza kupenda kutoa. Kwa hiyo unaweza kusemeshwa hii ni mbegu, ukasemeshwa hii sio mkate na usifanye hivyo kwa sababu moyo haujazoeshwa. Kutoka 25 mstari wa 2 anasema kila mtu ambaye moyo wake unampa kupenda kutoa, kila mtu ambaye moyo wake unampa kupenda kutoa, huyo ndio anayetoa. Kwa hiyo jifunze, mbegu na mkate utaweza kuvitenganisha kwa kumpenda Mungu, kwa sababu hicho kitakupa kujua ni kitu gani ambacho Mungu anakusemesha kiutoaji, ili kiweze kuwa mbegu kwa ajili ya kwako na kisiwe chote unachokitumia mkate. Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Kwa hiyo kutoa kunakuja au kunatokana na kupenda, lazima kupenda kuweko. Kwa hiyo Mungu atakuwekea kupenda kuwekeza, Mungu atakupa kupenda kufanikiwa, na huko kupenda kufanikiwa kuwekeza kutakuwa ni limit, kutakuwa ni speed governor, kutakuwa ni kipimo cha kukuzuia usitumie fedha yote kwa chakula au kwa matumizi ya kila siku, lakini uweze kutenga baadhi ya fedha kwa ajili ya uwekezaji, ya kufanikisha kiuchumi ili Mungu aweze kuongeza. Kumbuka, kinachoongezwa ni mbegu, chakula ni nadra sana kuongezwa, na hiki hakiji kirahisi, ni lazima ujifunze namna bora ya kuweza kutenganisha, na upendo wa kutaka kufanikiwa na mafanikio ya kimungu ukiingia ndani yako utakurahisishia, itakuwa ni rahisi sana kutenga. Hata kama fedha unaona haitoshi, ule upenda kufanikiwa na upendo wa Mungu ambao utakuwa ndani yako utakuamulia ili uweze kutenganisha hii fedha. Kesho nitakupeleka ndani zaidi kwenye kanuni za Biblia, tukiangazia mistari kadhaa nikuonyeshe mgawanyo wa kipato chako kulingana na Biblia. Biblia imetupa mgawanyo wa kipato kinachopita mkononi mwetu angalau au takriban kwa asilimia yote 100, na kesho nitakupitisha kwenye huo mgawanyo. Mungu akusaidie sana, usikose kipindi cha kesho, lakini uelewe na uishi huo mgawanyo. Haya mambo manne ambayo nimekutajia leo yakusaidie kuweza kutenganisha kati ya mbegu na mkate, kati ya matumizi yako ya kila siku na hela yako kwa ajili ya kukuongeza uwekezaji ili uwe na mafanikio ya kiuchumi. Mungu akubariki sana.